Leo niko na JOEL LWAGA, mmoja kati ya wanamuziki ama waimbaji wa muziki wa Injili Tanzania, na anafanya vizuri sana, amekuwa na vibao vingi sana, na leo nitazungumza naye mambo mengi sana kama kawaida. Joel niko naye hapa. Mzee Joel, mambo vipi?
Safi kabisa bro.
Mambo unasemaje?
Shwari kabisa.
Uko vizuri?
Fresh.
Maisha yanasemaje?
Mungu mwema bro.
Au sio?
Tunapambana.
Bwana, leo natamani sana watazamaji ungepata kufahamu kwa uzuri na kwa upana zaidi kuhusiana na wewe, kwa sababu wanapata kusikia, kukuona kwenye show zako mbalimbali. Labda kwa ufupi ungeanza kuzungumza pengine JOEL LWAGA ni nani kwa ujumla, jina lako, ulipozaliwa, makao yako, kabila na shule ulosoma.
Ya, mimi JOEL LWAGA ni kijana Mtanzania na mtumishi wa Mungu anayemtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na mimi nimezaliwa katika familia ya wachungaji. Baba yangu na mama yangu mimi wote ni wachungaji. Ya, na nimezaliwa miaka kadhaa iliyopita tarehe 24 Septemba.
Okay. Ni kijana ambaye yuko chini ya miaka 30.
Na kabisa kabisa, yaani 30 sijafika kabisa.
Sawa sawa, ehe.
Kwa hiyo nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba nimezaliwa wilaya Ilala ya Amana hapo miaka kadhaa iliyopita kama nilivyosema, na nimekulia Dar es Salaam, nimesoma shule za Dar es Salaam hapa hapa, nikianzia shule moja inaitwa Msimbazi Mseto Ilala pale. Baada ya hapo nikahamia shule nyingine, lakini Ilala hapo hapo Boma pale pembeni ya mkuu wa mkoa pale kuna shule inaitwa ndo nimesoma hapo.
Sawa sawa, ulikuwa karibu na mkuu wa mkoa enzi hizo. Enzi hizo alikuwa, unakumbuka alikuwa mkuu wa mkoa nani?
Wakati huo nafikiri alikuwa ni yule
Makamba.
no Makamba, kitu kama Makamba hivi, nafikiri ni mwisho wa Makamba kuelekea kwa Kandolo, kitu kama hicho.
Okay, sawa sawa. Yeah, sawa sawa.
Lakini nimesoma pale na nikamaliza pale, nikaenda sekondari form 1 Dar es Salaam Sekondari Kidongo Chekundu.
Yeah, Kidongo Chekundu kule, sawa sawa.
Baada hapo nikatoka by form 2 hivyo form 3 nikaenda Mbeya sasa.
Okay.
Mbeya ndo nikaenda kwenye seminari moja inaitwa Mano Lutheran Junior Seminary.
Okay.
Nikamaliza pale, baada hapo nikaenda form 5 na form 6 Njombe Sekondari Njosi. Ya, baada ya hapo una chuo kikuu sasa Teofilo Kisanji Mbeya. So hiyo ndo safari yangu fupi kwa maana ya elimu na maisha, lakini nimekulia hapa hapa Dar, Bon Town, mtu hapa hapa mjini.
Sawa sawa. Okay. Bon Town. Sawa. Sasa kingine tunatamani kufahamu, bado niko kule kule shuleni kule, shule ya msingi, sekondari. Kwa kwanza, labda pengine huyu sasa hivi ni mwanamuziki. Kipindi hicho ulikuwa unapenda masomo gani? Muziki ama masomo gani ulikuwa unayapenda zaidi na yapi ulikuwa unayachukia?
Hamna, mi bwana, mwanzoni kwanza mimi nilikuwa najua mimi nitakuja kuwa daktari.
We.
Kabisa, kwa sababu nilikuwa napenda sana biology nini.
Okay.
Mpaka nilikuwa na walimu wangu wengine walikuwa wanasema sasa Joel unapenda sana. Lakini sasa nikapata changamoto kwamba nilipokuwa nimetoka shule ambayo nilikuwa nasoma Dar es Salaam Sekondari. Unajua shule za Dar mara nyingi tunakuwa tunahangaikia wenyewe matuition na nini, na ni shule za serikali.
Yeah, nakumbuka.
Kipindi hicho mambo hayakuwa vizuri kidogo.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nilipotoka nikaenda shule ambayo nilihamia seminari, nikakuta wenzangu masomo ya science wako mbali sana, wameniacha sana. So mimi kila nikijitahidi bana physics ikawa inanipiga chenga sana physics. Kila nikijitahidi ikabidi mimi niombe kwa uongozi, bana mimi naomba niachane na physics. Wakaniambia bana, kama unataka kuacha physics acha kabisa masomo ya science, uwe art kabisa. Kwa hiyo ikanihuzunisha, lakini ikabidi niache, nikaingia kwenye art, na baadaye ndo nikabadilisha mawazo na kuamua kwamba badala yake nitakuwa mchumi, na nikaanza kufocus kwenye hayo masomo. So hata advance nikaingia kombe AGM nikawa mchumi, na hata degree yangu mimi ni ya uchumi. Kwa hiyo hayo mawazo yalikuja baadaye, lakini mwanzo mimi nilikuwa natamani sana kuwa daktari, na mziki ulikuwepo kwa sababu mziki sisi kwenye familia yetu ni mkondo wa mziki, yani upande wa baba sisi wote tunaimba. Yani sisi kwetu kuimba bro ni kama kuwa na mkono, sio kitu cha ajabu.
Ni kama kuwa na, okay, kawaida.
Huwezi kumshtua mtu, ipo yani kwa maana ya line nzima ya kuanzia kwa babu yetu, bibi yetu na nini, upande wa baba huku kuimba kupo tu.
Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimetoka toka kwenye familia. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupo tangu asili, yani tangu huko kanisani, sasa kwenye zile shule za Jumapili na nini, unaanza kuimba, unaimba.
Ndio. Lakini baba yeye alikuwa anaimba tu makanisani au alikuwa na rekodi kabisa?
Na hapana hakurekodi. Na hata sasa hivi juzi juzi ataka kuniambia bwana, nataka kabla sijafa nirekodi album moja na wewe tuimbe, ubaki naye kabisa.
Baba wewe usiniambie.
Kwa hiyo nafikiri itatokea. So babangu alikuwa anaimba huko zamani, lakini hakufanikiwa kurekodi, lakini mwimbaji mzuri.
Okay. Okay, na mama?
Yeah. Mama pia sio mbaya.
Okay.
Japo sio sana, lakini anajaribu, lakini Yeah.
Ye kidogo anajaribu jaribu. Kwa upande wa watoto sasa, kuachana na wewe, kuna mwingine ambaye anaimba ama mko wangapi na wengine vipi?
Of course siko tuko wanne na wote tunaimba.
Wote mnaimba? Au wote ni gospel au kwa upande mwingine?
Wote kabisa tena, wote kabisa. Hakuna ambaye anaimba muziki mwingine zaidi ya gospel. Kwa sababu si tangu tunakuwa, kama nimekuambia, familia yetu ni ya wachungaji, manake hakuna kitu kingine tulikuwa tunajua zaidi ya gospel.
Ndio.
Kwa hiyo kaka yangu anaimba, though yeye hajaimba kwa level kama yangu, aliamua kuingia kwenye mishemishe nyingine za maisha, lakini huko aliko anaimba kwenye kanisa na vitu kama hivyo.
Okay. Ndio.
Lakini mdogo wangu baada ya hapo ni mimi, alafu kuna mdogo wangu wa kike anayenifuata ambaye yeye sasa ndo hatari. Yaani ni kwamba tu sasa hivi ndo amemaliza form 6, yuko jeshini sasa. Akitoka huko ndo anaingia chuo, lakini yeye yuko vizuri sana. Na mdogo wetu wa kiume naye yuko sawa kwa sababu hao wawili ni mapacha.
Okay. Okay.
Huyo wa kiume naye yuko vizuri, anapiga kinanda, anaimba. So sisi kote wote tunaimba kabisa.
Kwa hiyo ni gift from God, naweza kusema hivyo.
Yani kwetu sisi, na sio tu kwetu kwa maana ya tuliozaliwa na baba yetu, yani hata watoto wa baba mkubwa, baba mdogo ni wanamuziki wazuri.
Okay.
Kama kuna mwingine anaitwa Nsajigwa anakuja vizuri, ni producer. Yani kwetu kuimba kuko, yani kupo tu, yeah.
Okay, sawa sawa. Ni watu wa wapi?
Mbeya.
Watu wa Mbeya.
Sisi ni Wanyakyusa kabisa.
Okay. Lakini nasikia Wanyakyusa ndo mambo yao bwana.
Of course sisi yeah.
Sawa. Sasa hebu turejee tena kwenye haya masuala ya muziki. Nadhani wewe sasa hivi katika familia yako ndo umekuwa mkubwa katika tukizungumzia muziki wa Injili ya.
Muziki yeah.
Sasa hawa wengine vipi? Una plan nao gani au wao wanawaza nini? Kwa sababu naamini pia lengo lao ni kama lako, afike kule ambapo umefika.
Yeah.
Nini kinachoendelea katika akili zao kuhusiana na wanachokifanya?
Kuna vitu vingi, kwa mfano kama nilivyosema, mdogo wangu wa kike ni namsubiri tu kikubwa nilikuwa nasubiri shule, kwa sababu unajua hata mimi nilibidi nisubiri mpaka nilipomaliza chuo kikuu, sasa ndo nikaingia moja kwa moja kwenye muziki. Kwa hata yeye nilikuwa natamani angalau nisimuingizie vitu mapema vitamtoa kwenye line ya shule, angalau amalize shule kidogo, alafu ndo tuweze kuendelea.
Okay. Tamtoa kwenye line ya.
Kwa hiyo nikajaribu kwa kaka yangu sasa, kama nilivyosema, yeye alishaimba na bado anaendelea.
Okay.
Naona, lakini bado tuna mpango. Mimi mawazo yangu yalikuwa natamani kuna siku tufanye kama mimi ni organize tufanye hata album fulani hivi inaitwa Lwaga's Family nini, ambayo itafanya vizuri na naamini watu wengi wataifurahia.
Sawa. Sawa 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 sawa.
Yeah.
Sawa, hebu sasa turudi katika kuimba kwako. Rekodi yako ya kwanza kabisa ambayo unakumbuka ilifanya vizuri ikakutoa na kufanya ukajulikana wewe ni JOEL LWAGA mpaka sasa hivi, ni rekodi gani na ilikuwa chini ya msaada gani? Ulikuwa na udhamini ama ilikuwaje mpaka hiyo rekodi ikatoka na ukafanikiwa kusikika?
Mimi namshukuru Mungu sijawahi kuwa na mdhamini na wala sijawahi kwa maana ya yani kuwa chini ya mtu fulani, kwa maana ya walikuwepo watu ambao wangeweza kunisaidia mmoja, wawili, watatu, lakini sikuwahi kuwa pasee chini ya mtu.
Sawa sawa.
Na nilianza kwa kufanya wimbo wa kwanza unaitwa Unaweza, ambao haukufanya vizuri sana.
Okay. Mwaka gani hiyo?
Hiyo ni 2016, 16 mwanzoni ya.
Okay.
Kabla hapo nilikuwa nimefanya cover moja ya Kuliko Jana ya Sauti Sol.
Ah, okay. Nilisikia.
Nilipoifanya ile nikaja sasa kurekodi wimbo wangu wa Unaweza ambao haukufanya vizuri sana, lakini ulinipa mwanga. Ulinipa mwanga wa namna ya kwenda.
Okay.
Na wakati huo tulikuwa niko kwenye studio moja inaitwa Push Up Records, ambao Push Up Records ilikuwa ni mjumuiko marafiki zangu fulani ambao waliamua kuniweka na mimi pale niweze kushiriki na wanisaidie, wanisogeze, nirekodi na vitu kama hivyo.
Okay.
So tulikuwa kama team fulani, kama familia fulani hiyo ya Push Up Records, na mimi nikaomo ndani. So ndo nikafanya wimbo wangu wa kwanza pale na ukanipa mwanga, na baadaye sasa nikafanya Sitabaki Nilivyo. Nikafanya ndani ya Push Up hapo hapo, producer akiwa anaitwa Innocent Mjoki. Na Sitabaki Nilivyo of course ndo ambao sasa ilinifungulia njia zaidi, ilinifanya watu wengi wanifahamu zaidi ndani na nje ya Tanzania, na baadaye nikaanza sasa kufanya kazi nyingine.
Okay. Sawa. Toka una siku ya kwanza unaanza kufikiri kuhusu mziki wa gospel, uliwaza moja kwa moja gospel kwa sababu wewe ni kijana na tunaona vijana wengi huwa wanawaza mziki wa upande wa pili, mziki wa dunia. Ilikuwaje wewe mawazo yako, pamoja na kwamba familia yako yote ni wachungaji wanaimba imba, lakini kuna wakati mtu anaweza jaribu kuwaza kwamba hapana, ngoja mimi nikae upande mwingine. Ilikuwaje wewe ukawaza gospel? Ni kwa sababu ya familia yako, historia yako inavyosema, au ni kwa sababu huwa unapenda mziki wa gospel toka uko mdogo?
Ni kwa sababu sijawahi kujua mziki mwingine zaidi ya gospel. Yaani miziki mingine mimi nimekuja kuijua ukubwani huko.
Okay. Okay.
Unajua ni kwa sababu nimekuwa kanisani, nimemfahamu Mungu nikiwa kijana mdogo sana. Baba amenifundisha kuhusu Mungu, lakini kadri nilivyozidi kukua mimi mwenyewe nikawa namjua Mungu na kuwa na mahusiano naye ambayo yananipelekea nisingeweza kujaribu hata mziki mwingine, kwa sababu Nilikuwa najua natoka nikiwa mdogo, mimi niko la saba form 1, miziki nilikuwa nikisikiliza ni gospel tu.
Gospel tu.
Na wakati huo nakumbuka hata wengine wakiwa hawajui hata waimbaji wa Marekani huko, mimi nawatafuta. Kipindi hicho hata internet ilikuwa shida, lakini nawatafuta na wasearch na wasikiliza.
Ndio.
Nawaza huyu anaimbaje, mimi mbona siwezi kuimba kama wao, nafanya mazoezi, niko mdogo, lakini ni kwa sababu ilikuwa ndio shauku yangu. Kwa hiyo sijawahi kutamani na hisi, nafikiri hata siwezi yani hata kuimba mziki mwingine. Nafikiri I was born for this, na namshukuru Mungu akanipa maono ya kufanya hiki ninachokifanya na mpaka leo nimekuwa hapa.
Sawa, pengine jambo lingine la kulifahamu. Sasa umeshakuwa ni mwanamuziki wa injili mkubwa. Kwa hiyo naamini kuna show mbalimbali unapigiwa simu na kwenda kuzifanya. Show gani ambazo unazifanya mara nyingi? Je, ni show tu za kwenye makanisa, za kwenye matamasha ya kidini ama hata hizi show zingine za kidunia?
Kwa maana ya kidunia, kwa maana ya event ya secular.
Yeah.
Hapana, sifanyi event ya secular. Sifanyi event ya secular kwa sababu ya maudhui na utaratibu niliojiwekea, lakini pia mipaka na miiko. Nimewahi kufuata mara nyingi na watu wanaoandaa events za secular kwamba bwana, watu wanapenda nyimbo zako. Ni kweli nafurahia kwamba mziki wangu unapendwa na watu ambao hata sio wa kanisani, hata hawajaokoka, wa dini nyingine kabisa, lakini hiyo hainipi fursa kwamba naweza tu kuingia kwenye tamasha, kwa sababu katika kila tamasha, kuna malengo.
Ndio. Ndio.
Lengo la hilo tamasha ni nini? Kuna mimi lengo ni nini? Unajua tunapotofautiana kwenye malengo ndivyo ambavyo mimi siwezi kuingia hapo. So kama mtu mwingine anapenda mziki wangu, aendelee kuusikiliza na kusikiliza.
Ndio.
Kama anaweza kuja kwenye matamasha tunayofanya ya gospel aje, lakini mimi nakuwa nashindwa kuingia kule kutokana na hata aina ya audience, unaelewa? Matamasha mengi ya secular watu wanaingia wamelewa. Unaelewa? Kwa wewe unaenda kuimba pale, unajua tunatofautiana.
Lakini wanasema wewe ni mwinjilisti, unatumia mziki kusambaza injili.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unapoenda kwenye dunia tunaamini pengine sasa kule ndo sehemu pekee ya watu wale. Huku wengine ambao uko nao tayari wameshaokoka wale. Vipi kuhusu ile dunia?
Ni sawa, lakini hiyo dunia, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Dunia sasa hivi sio mpaka wewe ufike. Unaelewa, tusidanganyane. Yaani kwamba eti leo mimi natakiwa niingie baa nikaimbe. Kwa nini nimfuate mtu baa wakati kwenye simu yake ana wimbo wangu? Kwa nini mpaka nimfuate anakoenda kunywa? Niseme eti kule ndo unaenda? Nisimharibie mtu starehe yake bwana. Mwache mtu aendelee na mambo yake.
Yeah.
Kama ni nyimbo zangu atasikiliza, kama ni kanisani Jumapili ataenda, kama ni event ya gospel ataenda. Kwa hiyo huwezi kuniambia, na sisi tunaamini kwamba injili inahusisha akili.
Sawa.
Biblia inavyosema kwamba mimi inasema kwa kinywa mtu hukiri, lakini kwa moyo huamini.
Uamini, sawa.
Na Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa kuwa ni Bwana Mwokozi wako utaokoka. Sasa kama inahusisha akili, inahusisha ukiri, wewe ukiwa uko vyombo mzee, akili yako iko wapi? Wewe uko na steam zako, mimi naanza kukwambia habari za Yesu, sio sawa, unajua? Sio kweli. Hapo ni kutaka tu kutafuta vitu vingine, ni visingizio. Lakini ukweli ni kwamba tunafika.
Visingizio.
Yaani mtu hawezi kusema kwamba hajawahi kunisikia.
Lakini klabu kwenye mabaa watu wanaimba gospel siku hizi, mtu kalewa anaimba.
Vizuri kabisa na kabisa. Na kwa nini nafurahia hiyo? Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja. Wimbo wangu ukipigwa club watu wakacheza, mimi kwangu najisikia furaha sana. Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa sababu naamini kwamba yule mtu kuna jambo linaloendelea kwenye maisha yake linalomsukuma kuupenda ule wimbo na kuuimba.
Ndio.
Hata kama aliupenda akiwa hajalewa, siku amelewa anaona da, wimbo mimi ndo. Kuna namna ambavyo taratibu taratibu mdogo mdogo, lakini huwezi kuniambia mimi ndo niingie klabu kwa sababu wimbo wangu unapigwa na mimi naanza, hilo sio lengo.
Ataenda badilika. Mdogo mdogo.
Kwa hiyo taratibu huyu mtu wimbo utaendelea kumchange maisha yake taratibu.
Hiyo sio kweli.
Mimi nachekiwa simu na watu wengi. Wanaambia bro, nyimbo zako zimenifanya mpaka naanza kwenda kanisani. Bro, wimbo wako umenifanya niwe karibu na Mungu. Nyimbo zako zimenifanya nitamani kuomba. Unajua? So ni taratibu zinawahudumia huko huko.
Ndio.
Wakipata nafasi tutakutana mahali ambako ni sahihi, lakini sio kwamba mimi pap wapi si maisha club Chwa naingia pale nasema jamani leo mimi sio kweli.
Ndio.
Sio kweli. Yeah.
Sawa. Sasa hivi tayari narejea mwanzo, ni mwanamuziki mkubwa sana, mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili. Sasa ni una fame kubwa, ni mtu maarufu, unafahamika Tanzania na nchi jirani na nini. Kuna changamoto zake, na wewe ni kijana, unakabiliana nazo vipi?
Sana sana sana. Unakabiliana nazo kwa sababu ya vitu vitatu.
Na changamoto hizo kwanza ni zipi?
Changamoto tulizo nazo, umaarufu au kufahamika kuna shida, na usipokuwa makini unaweza kubweteka, kwa sababu Vitu ambavyo vinakuja, lakini mtu lazima ujue kama ni dhamana tu Mungu amekupa.
Ni kweli.
So ukijisahau kwamba ni dhamana na kwamba Mungu ana watu wengi bro. Leo kakupa wewe, anaweza kumfanya mwingine tu kesho hapo hapo.
Man, yeah, ni kweli.
Unajua, kwa hiyo lazima ujue kwamba hii ni dhamana, hiki ni kijiti Mungu amenipa, ni kwa muda, lazima niwe nikitumie kwa uaminifu. So ile kujua kwamba hii ni dhamana inakusaidia kuepuka changamoto nyingi.
Mm. Mm.
Jambo la pili, kwa maana ya kwamba hofu ya malengo tunaita.
Mm.
Hofu ya malengo kwamba mimi najua ninakotaka niende.
Mm.
Ile Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
Mm.
So maono yanakufanya ujizuie baadhi ya vitu.
Mm.
Leo mimi nikijitazama jinsi ambavyo Mungu ameimpact vitu ndani yangu na Mungu maono alionipa sometimes hata kwa yeye mwenyewe kumsikia akisema, inanipa kuona kwamba nina safari ndefu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo hii nikiona Tanzania inaniimba wala hainishtui bro, honestly speaking.
Mm.
Yaani hainishtui kwa maana ya kwamba sioni kwamba da nimefika nakotaka kwenda, kwa sababu najua Mungu ameniita sio kwa Tanzania tu. Mungu anataka niufikie ulimwengu mzima.
Mm. Mm.
So hiyo itanipa kukabiliana na changamoto mbalimbali na kuhakikisha kwamba nafika. Kwa hiyo hofu kweli kweli kuna shida kwenye fame, kuna shida kwenye umaarufu, lakini pia kuna faida zake, unaona.
Mm.
Kwa hiyo namna ya kukabiliana kama nilivyosema, kuna hofu ya Mungu, kuna hofu ya malengo, lakini pia kuna kujua kwamba hiki kitu Mungu alichokupa ni dhamana tu.
Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Hujakifanyia kazi. Ni kweli kuna bidii yako, lakini sio peke yako unaifanya bidii.
Mm.
Wako watu wengi wanafanya bidii. So Mungu kuwekea wewe kidole chake juu yako, hiyo ni neema tu kabisa.
Hiyo ni neema ya kipekee sana. Sawa, umesema pia kuna faida zake. Zipi hizo?
Faida ni nyingi mzee.
Mhm.
Favor, kibali, unajua bwana kuna faida zake yani bwana.
Tuambie bwana eh.
Ndio kama hivyo kwamba leo hii brother tukienda benki pale kwenye foleni nini, mimi nitaangalia hivyo afu atafanya zunguka nyuma.
Eh. Eh. Mwambie aingie.
Unajua? Wewe utasikilizia wewe.
Sawa sawa, yeah.
Unafika airport pale unaulizwa unataka siti gani mtumishi?
Eh. Eh.
Wewe unataka tukupe siti gani bwana eh?
Eh.
Bwana tafutie siti dirishani safi. Yaani kuna favor nyingi, kuna favor nyingi ambazo Mungu anakupa kutokana na wewe kumtumikia.
Eh. Eh. Yeah.
Hata kokote unakoenda unapata kibali cha watu, kupendwa na unajua bwana, ule upendo tu wa watu ni kitu kikubwa sana.
Wanasema Mungu amekupa kibali. Sawa sawa. Ni kitu kikubwa sana.
Yaani unakutana na mtu mpaka analia, eti mtu amekuona analia, mpaka unashangaa huyu analia nini? Lakini mtu anakupenda, yani nyimbo zako zigusa maisha yake to the point, unajua?
Eh. Zinagusa maisha yake ya.
Lakini favor nyingine ndio hivyo. Na sadaka pia, tusiwe waongo. Kuna mwingine atakupigia simu tu, mtumishi, niko India. Nilikuwa na mwanangu tunaingia kwenye operation, nyimbo wako umepigwa wakati wa operation wote mpaka mtoto ametoka. Mtoto ametoka salama mtumishi, bwana milioni 2.
Muamala huu hapa huu.
Pala kwenye simu.
Mapema tu.
Mtu anatoa sadaka yake.
Sawa sawa.
Tunamshukuru Mungu, maisha yanaenda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna favor yani.
Sasa kwenye faida na hasara zipi nyingi hapo?
Faida ni kubwa kuliko hasara.
Faida ni kubwa eh?
Faida ni kubwa kwa sababu hasara haiwezi kukosa, changamoto ndo kama hivyo.
Mm. Changamoto hizo ya.
Kwa mfano nisiite hasara, changamoto ndo hivyo kwamba huwezi ukaishi tu kiholela.
Mm. Yeah.
Unaelewa? Yaani ukishakuwa na dhamana hii bro, huwezi ukaishi kiholela, huwezi ukajiamlia.
Unabidi uwe na mipaka.
Yaani bro, mimi kuna vitu napenda kufanya, lakini siwezi nikafanya kwa sababu nitamkwaza mtu mwingine kwa sababu ya ile nafasi nilionayo.
Mm. Uliokuwa nao ya.
Unaona, sio tatizo, sio kosa, lakini basi tu kuna mwingine.
Mm.
Kwa mfano, naongea mfano, tunahudumia watu wa namna tofauti tofauti. Kwa mfano mimi bro, binafsi mimi napenda kuvaa cheni. Cheni, unajua napenda sana.
Sawa, yeah. Mm.
Lakini unakuja kugundua watu tunaohudumia, kuna wengine anakikuona umevaa cheni na kuona muuni.
Yeah.
So ili usimkwaze, ili akupokee na huduma yako, so issue unatoa.
Yeah, kweli.
Siwezi kuvaa cheni, hainidhuru, sifi. So naamliwa maisha, ni kama unaamliwa maisha na namna fulani, lakini sio issue.
Mm.
Kuna vitu huwezi ukajiachia tu yaani kuna namna fulani unakuwa unaishi kwenye boundary fulani, which is also good, lakini kwa mtu mwingine anaweza akaona anabanwa, anataka aishi maisha yake, afanye anachokitaka.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine pia ukishakuwa na fame ndio kama hivyo, unafuatiliwa, mtu anataka kujua unakaa wapi, unaendesha gari gani, unalala.
Mm. Fuatiliwa ya.
Yaani unajua ile watu wako into your life, yaani kwamba wewe usifanye kitu watu unajua inakuwa ina shida, lakini otherwise ni as for me, mimi na enjoy kwa sababu najua ni neema, na kabla Mungu hajanipa fame alinipa neema ya kuweza kuibeba hii fame, so naamini naweza.
Yeah. Sawa sawa. Yeah, sawa sawa. Sawa. Ni neema. Sawa. Natamani kufahamu pengine muziki wa Injili mpaka sasa hivi umekutendea nini toka umeanza? Mafanikio.
Umenitendea makubwa bro.
Mm.
Da, mimi sio mtu wa kupenda sana kutaja mafanikio. Unajua utanisamee sana kwa sababu
Ndio maana nasema umekutendea nini? Ili tuweze kuvutia kwa vijana ambao labda wanatamani pia wawe kama Joel Lwaga.
ni kweli, lakini bro, natamani sana wasivutiwe na hivyo.
Mm. Mm.
Honestly speaking.
Mm.
Mimi mara nyingi huwa sipendi sana kutaja maisha yangu, vitu ninavyomiliki, sijui nimefanikiwa hiki, bwana sasa hivi najenga, sijui nafanya nini, namiliki gari.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Motisha ya vijana wanaoingia kwenye gospel ikiwa ni hiyo, watapotea.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wenye vitu vingi sasa hivi bro.
Sawa.
Hivyo vitu vipo, shortcut zipo.
Zipo.
So watakuja kwa kutaka hivyo vitu bro, wataanguka kwenye shortcut, watapotea.
Anyway, kwa kumalizia sehemu hii sasa, hebu tuambie unapokuwa uko nyumbani sasa, vitu gani ambavyo unapendelea kufanya?
Yeah. Nyumbani mimi mara nyingi naangalia movie. Nyumbani mara nyingi naangalia mahubiri na teachings. Mimi ni mtu ninayependa sana neno la Mungu. Kwa hiyo muda mwingi nina list ya wahubiri ambao napenda kuwasikiliza na kuangalia.
Okay.
Najifunza kwao, lakini pia napenda movies kama nilivyosema, napenda sana movies hata na napenda pia game. Nilikuwa na PlayStation 3 ile imeharibika, sasa nataka nifunge PlayStation 4 hapa.
Okay.
Napenda kucheza PlayStation na ni kuenjoy na marafiki nikiwaalika mara moja moja unapopata muda, kwa sababu kweli muda mwingi nasafiri.
Sawa sawa. Okay.
Hii nyumba inakaa ukiwa.
Na marafiki wapo utawaona kwa baadaye. Tunaweza kupiga nao story.
Wapo kwa maana ya sasa hivi hawapo, lakini wapo, huwa wapo sometimes.
Huwa wapo. Na maeneo ambayo unapendelea kukaa hapa majirani jirani unapenda kukaa kaa na nini?
Kuna eneo fulani hapo mbele hapo, mara moja moja nikipata nafasi. Unajua kikubwa ni kwamba napata nafasi mara chache.
Sawa.
Hata hivi tunazungumza, kesho nasafiri. Nimerudi safari juzi, leo kesho, yani muda mwingi sina, napata safari nyingi, lakini yeah.
Okay. Sawa.